Waenezao ugonjwa wa malaria kwa madai kwamba imani yao haiwaruhusu kutumia dawa yoyote inayotengenezwa na binadamu. Mwanahabari wetu Cosmas Makongo anaripoti kutoka Ngara.
ITV imeshuhudia kanisa katikati ya msitu likiwa na baadhi ya waumini wakiomba wakati wote, wakiwemo watoto wadogo ambao wanaishi maisha ya shida kwa kupigwa kila wakati, huku wanafunzi wakishindwa kuendelea na masomo wakimsubiri Mungu awachukue kwa madai kwamba kufanya hivyo kutapunguza dhambi kutokana na vishawishi vilivyopo hapa duniani vinavyomchukiza Mungu, kama anavyobainisha mwenyekiti wa kijiji jirani na msitu huo Bwana Tobias Nkenke.
Tulishapeleka nani taarifa mpaka wilayani, na mkuu wa wilaya amefika, ameonana nao, amehojiana nao, wamempa vituko vituko, amewachecha, akawaangalia, basi yeye mwenyewe akaondoka. Na baada ya kuondoka, kazi aliyoifanya alimwaga polisi, wakaja na bwana afya wa wilaya, basi wakaingia wakakuta pale. Walipofika pale, walichokifanya waliwaambia, sasa sisi dawa yetu tunataka tuwapulizie dawa ya ukoko kwenye nyumba zenu. Wakasema sisi tushaweka mkono juu, hatutaki. Kwa hiyo wako pale wanajitawala, wanajitegemea, ni wao tu. Hata serikali walijipinga, wakasema hospitali hawaendi, kliniki hawaendi, wala wanafunzi wasisome mule. Wameteka watoto ambao walikuwa wanasoma shule, kwamba shule muda wa kusoma imeisha.
Baadhi ya wananchi wameitupia lawama serikali kwa kushindwa kudhibiti hali hiyo ambayo ina unyanyasaji wa kijinsia, malezi duni kwa watoto na ukiukwaji wa haki za binadamu.
Mtoto anapigwa fimbo mpaka hata kulala analala, bado wanapiga tu eti amke aimbe, eti Mungu aje kuwachukua. Kwa kweli tunaomba serikali itusaidie kama ni kusaidia. Hilo kanisa kuna mchungaji mmoja itoka Rulenga kaja na pikipiki, lakini hiyo pikipiki ilifika mpaka kwa huyo mtumishi wao ili aiwashe itokepo hapo, haikuwezekana kuwasha, itoka hapa na sukuma mpaka Rulenge, yani bila msaada wote ule, eti pepo zimeizingira hiyo pikipiki zake tena.
Alipotakiwa kujibu malalamiko hayo ya unyanyasaji wa kijinsia, kiongozi wa kanisa hilo ambaye alijitambulisha kuwa yeye ni mtumishi wa Mungu, Bi Ana Maria Mlengela, amekiri kuhusika kuhamisha waumini katika makazi yao na kuweka kambi katikati ya pori na kusema kwamba hawatarajii kutoka porini.
Sisi imani yetu haiko kwa madawa au kwa mtu awaye yote kutusaidia, bali tunamtegemea Mungu hata ukizunguka, maana Mungu ndiye mtetezi wa haki. Mungu akisema ondoka, leo unakuhamisha, lazima unahama, huwezi kubisha. Na akisema ya kwamba nitakutetea, lazima kutetee. Akisema kwamba nitakubariki, lazima, hakuna wa kuzuia. Kila ninapougua au mtoto akiugua au mfuko wangu kiugua, namuita Mungu huyo huyo, analeta msaada, naona tayari uponyaji.
Nikiripoti kutoka wilayani Ngara mkoani Kagera, Cosmas Makongo wa ITV.